Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Siri za Bongo, ni wakati mwingine ambapo tunakutana. Yeah, hii tunazungumzia ni kuhusiana na huyu mtoto Patrick ambaye amefariki dunia, ambaye kidogo ameleta mkanganyiko mpaka sasa hivi haieleweki nini kinaendelea. Lakini maamuzi ya Castodickson toka amefariki huyu mtoto, yeye bwana, mimi sijaelewa, na ukimya wake mimi bado sijauelewa una maana gani, lakini huu ukimya wake pia unaongea, nafikiri unaweza ukaelewa ni namna gani unaongea, ni kwa sababu toka amefariki huyu mtoto Castodickson ameposti posti yake ya mwisho, ameposti vimwanga mwanga tu mataa yani ambao vimepigwa blur kwenye akaunti yake ya Instagram kiasi kwamba haieleweki. Nafikiri na yeye pia inamaanisha kabisa kwamba haelewi ni nini kinachoendelea. Nafikiri maamuzi yake mpaka sasa hivi, mpenzi mtazamaji, hayajaeleweka yako wapi, kwa sababu upande wa Muna anaongea lake, lakini pia mlezi au baba au mwanaume ambaye alikuwa ameolewa na Muna analalamika, anamtaka mwanae amzike. Maana kuna misiba miwili mpaka sasa hivi, kuna watu ambao wapo Mwananyamala na wengine pia wako Mbezi. Mbezi inamaanisha kwa Muna, lakini Mwananyamala ni upande wa Peter ambaye ni mlezi, ambaye ni baba alikuwa amemuoa Muna, ambaye amemzaa huyo mtoto Patrick akiwa kwa huyo bwana Peter. Yes, na ni yote ni kwamba haieleweki, lakini upande wa mwanaume mwingine ambaye wanamsema ni mtoto wake Castodickson amekaa kimya. Ukimya wake mimi sijauelewa mpaka sasa hivi unamaanisha nini? Kwa sababu na pia ukiangalia post yake ya Instagram ya mwisho ambayo ameposti matata fulani, sijaelewa. Kwa tafsiri yangu mimi ni kwamba ndo mataa, yani na yeye haelewi ni nini kinachoendelea mpaka sasa hivi. Mpenzi mtazamaji, Castodickson hajatamka lolote kwenye social media, hajatamka lolote kwenye vyombo vya habari, hakuna lolote alilolitamka, hakuna lolote alilozungumzia kuhusiana na mtoto Patrick kufariki kwake. Sijaelewa ni nini kinachoendelea. Mpenzi mtazamaji, sijajua ni nini maoni yako wewe kuhusiana na Castodickson, ukimya wake huu ambao mpaka sasa hivi hajasema lolote, hajazungumzia lolote na hataki kuzungumzia lolote kuhusiana na msiba huu au kuhusiana na kifo cha mtoto Patrick. Mimi sielewi na sijajua ni kitu gani kinachoendelea katika huyu mtoto wa mwili, katika kifo cha huyu mtoto sielewi nini kinachoendelea. Mpenzi mtazamaji, inawezekana wewe ukawa na sosi fulani hivi, dondosha komenti yako hapo chini na pia ulike kama umeelewa nini ninachokizungumzia hapa. Dondosha komenti zako, tuambiane hapa nini kinachoendelea kwa huyu mtoto ambaye amefariki dunia. Mpenzi mtazamaji, hebu tuwekane sawa hapa, ukimya huu wa Casto unaashiria kitu gani? Asante kwa kutazama hii video na endelea kutazama video zingine zilizowekwa hapo nyuma. Asante.